Nimeona Suluhu Hassan, rais wa Tanzania Suluhu Hassan. Suluhu Hassan ana mistreat Wakenya sana. Tanzania has become a very dangerous destination for Kenyans. A very dangerous destination. Wa Tanzania. Wakenya wanadhulumiwa Tanzania. Wakenya wanakuwa mistreated Tanzania. Na Watanzania wanarandaranda tu kwa street zetu hapa. Because Kenyans, we love every African. Kenyans, we love every African. Because all of us are Africans. But kuna huyu mama anaitwa Suluhu Hassan ambaye alichukua uongozi, alipata uongozi kwa njia ya kifo.
Marehemu.
Kama shupavu John Magufuli hangekufa, huyu mama hangekuwa president wa Tanzania. Hangekuwa president. Na badala ajue kwamba anashikilia kiti ya mtu mwingine ambaye aliondolewa na kifo, amekuwa na kiburi ya kudhulumu Wakenya. Wakenya wakienda huko anawaabduct, wanatendewa dhuluma, wanakuja kurushwa Kenya usiku. Sasa hizi amesema Wakenya wasifungue huko biashara, ati Mkenya asipatikane huko na kibanda, Mkenya asipatikane huko anauza njugu, Mkenya asipatikane huko anapiga viatu rangi, Mkenya asipatikane Tanzania ni hoka. Na Watanzania wamejaa hapa Kenya na sisi hatuna shida nao.
Wachaga.
Ile kitu ambayo Suluhu Hassan anafanya inaitwa xenophobia. Xenophobia. Na ni mambo ambayo African Union inafaa waangalie. That is xenophobia. Discriminating Kenyans, mistreating Kenyans, abducting Kenyans. Suluhu Hassan, why are you abducting Kenyans, torturing them and throwing them in Kenya at night? Suluhu Hassan, why are you mistreating Kenyans? Na wewe ni mama, kwani wewe uko na mtoto ama wewe ni tasa?
Lesbian.
Wewe Suluhu Hassan umezaa ama wewe ni tasa?
Sasa.
Mbona una mistreat Wakenya? Na sisi Watanzania wako hapa hatuna shida na hao. Watanzania tunasema hata akitaka kufanya umalaya Kenya ako free, kuna Koinange Street hapa. Si Watanzania wako hapa wanafanya umalaya hapa Koinange Street.
Kabisa.
Ukienda hapo usiku uangalie zile product ziko, sema mimi nataka Mtanzania.
Anakuuzia.
Unapewa Watanzania karibu watano, uchague mmoja. Na hatuna shida na hao. Lakini Suluhu Hassan anachukia Wakenya. Hataki kuona Wakenya. Inafaa African Union iangalie hii maneno, ninafaa hii kitu inaitwa East African Community. Kama Suluhu Hassan ataendelea hivyo, hii kitu inaitwa East African Community tuachane nayo. Kwa sababu Kenya hakuna kitu inafaidika na Tanzania. Kitunguu peke yake. Kitunguu. Kuna product inatoka, manufactured product inatoka Tanzania inaingia hapa Kenya. One manufactured product.
Kitunguu.
Kitunguu peke yake.
Kutoka Mbeya.
Ndio Suluhu Hassan anatutisha naye kitunguu. Kitunguu. Shame on you Suluhu Hassan. Na nataka hii ujumbe ifikie Suluhu Hassan. Sisi wa Kenya sio waoga, hatuogopi. Hata Ruto tunamkataza face on. Ni kwa sababu Watanzania bado wako na akili ndogo kama ya kuku, ndio kwa sababu wao una behave hivyo. Wakenya tuko mbele sana ya Watanzania. Tuko hatua mingi nje mbele ya Watanzania. Watanzania wanaona Suluhu Hassan kama Mungu, kama Mungu. Sisi hapa Kenya hatuoni rais kama Mungu. Tunaona rais kama mfanyakazi wetu, our servant. Tunaabudu tu Mungu mmoja aliye mbinguni. Lakini Watanzania na huyu Suluhu Hassan kama yeye anajua, anafikiri kwamba yeye anaweza kabisa, ako na nguvu, afanye free and fair election huko tuone. Kule Tanzania afanye free and fair election. Wakenya wananyanyaswa hata kule US saa hizi. Mkenya kwenda US ni ngumu. Mkenya akitaka kwenda US education saa hii visa wanakataa. Nimeona Wakenya wengi. Ukitaka kwenda huko masomo wanakataa. Ukitaka kwenda matibabu wanakataa. Na American tourists wanazunguka hapa wakiwa uchi kwa streets, na sisi hatuwaguzi. Kwa hiyo mimi naomba namaliza Mr. Chairman nikisema Hii mambo ni kwa sababu tuko na serikali mbaya, serikali ya Dr. William Samoei Ruto ambayo pia inachukia Wakenya. Wakati Dr. Ruto atakuwa ametoka 2027, tutachukua hatua kali sana kwa nchi jirani ambayo inanyanyasa Wakenya. We shall take very serious steps. Suluhu Hassan ashindwe. Suluhu Hassan ashindwe. Suluhu Hassan ashindwe. Huyo mama ashindwe. Asante na Mungu awabariki.
Nataka niongee kuhusu jambo Kiberenge ameguzia hapa, na mimi nataka kuambia African Union direct. Nataka kuongelesha kuhusu African Union. Niwaambie mchunguze sana hii nchi ya Tanzania. Sisi kama Wakenya hatuna chuki na Mwafrika mwenzetu, hatuna uadui, lakini Tanzania mahali wanaelekea wameanza kucreate uadui na Kenya. Tuwaambie chenye mnaitisha mtapata, na mkicheza hata hiyo nchi ya Tanzania tunaweza kuja tuongoze. Hivyo basi African Union i make sure imecontrol huyo mama kwanza, ashughulike na mambo yake na Tundu Lissu awachane na sisi kama wa Kenya. Sisi tujicontrol jinsi tunajua na tukontroliwe na viongozi ambao tunataka, bunge la mwananchi. Jambo la mwisho hili ni welcome Bwana Deputy Masiga. Nataka Bwana Rais utuambie kitu ambayo umetuletea hapa kutoka nje, ulikuwa umetoka kutunini nini? Ama ni aje wananchi? Amekuwa kujua vizuri venye hii nchi itaongozwa na saa hizi anaweza hawezi. Anaweza hawezi. Francis ni noma si noma? Francis ni noma si noma? Ni fire si fire? Francis fire. Francis fire. Awino fire. Asante sana Bwana Deputy, karibu sana. Tumpigie Bwana Masiga makofi akikuja hapa.
On that maneno ya Samia Suluhu, wale watu wanafanya kazi Kenya, Nairobi hii, that is the capital where I'm the Duke of CBD, ni walemavu. Walemavu wa Tanzania wanafanya kazi Kenya, hakuna mtu ajui. You start with those ones, awapeleke kwao kabla watuambie watu wenye wako ETZ wanauza kahawa.
Vibe Tribe. Vibe Tribe. So still when I become the president, I will not forget you. Vibe Tribe. Vibe Tribe. Tumeona mwenzetu Mtanzania akipiga makelele. Na sisi tunamwambia hivi, mimi personally, mwenye Sabina Joy ni rafiki yangu. Na for the past like 2 months amekuwa akicomplain biashara iko chini. Na pia tunaona mwenzetu kule anapiga makelele. Anasema kuwa makastoma wakiingia Sabina Joy saa hii walikuwa wamezoea moja 500. Saa hizi wana mageni wanataka 300. Kumbe ni hao Tanzania wamekuja wakajaa kwa street. Saa hizi 200 na 100. So tunaambia Suluhu, kabla ingililia Wakenya, ita wasichana wako wakalishe chini, uwafunze biashara inaendelea Kenya, asije Kenya kutuharibia biashara.